Katika hotuba yake ya kumnadi mgombea wa udiwani kata hii ya Saranga, waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba ametaka wananchi kuwabeza wanaodai kwamba fedha zimepotea, akisema kwamba serikali ya awamu ya tano imejitahidi sana katika kuwekeza fedha katika miradi mbalimbali, akigusia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ambao umegharimu zaidi ya shilingi trilioni 14 ambazo ni sana dola milioni 7 za Kimarekani. Lakini pia akasema kwamba katika uwekezaji kwenye fedha za shule, elimu bure, ni kwamba zaidi ya shilingi bilioni 18 hutolewa kila mwezi kwa ajili ya wanafunzi kusoma bure.
Fedha zinazopatikana ndizo hizo hizo tumekubaliana tusomeshe watoto bure, na rais alivyoingia aliahidi hivyo, na mpaka sasa zinatumika zaidi ya bilioni 18 kila mwezi kwa ajili ya kusomeshea watoto bure.
Umeona baba?
Tangu nchi ipate uhuru haijawahi kujaribisha kujenga reli ya kisasa. Na hapa tuliopo hapa wote, hapa tuliopo hapa wote, wengi hapa tuliopo hatujawahi kushuhudia reli ya kisasa huwa inajengwaje.
Katika mkutano huo wa ufunguzi wa kampeni za udiwani ambapo Chama cha Mapinduzi kinawakilishwa na mgombea wake Yusuf Mdoe, baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamesema kata ya Saranga iliyoko ndani ya jimbo la Ubungo ambalo lipo chini ya mbunge wa Chadema limekosa huduma muhimu za kijamii kutokana na viongozi wake kushindwa kufuatilia kero za wananchi.
Mimi nitachelewa kufika, na nikifika lazima nipate ridhaa ya kuingia, na kama ana mbwa, hata kwa mbwa atanishangaa.
Aliyeshinda kwa tiketi ya Chadema miaka ya nyuma hakuna alichofanya, barabara mbovu, wakiwa wanaamini kwamba mstahiki meya ni wa upinzani, lakini bado mbunge ni wa upinzani, bado aliyekuwepo diwani ni wa upinzani.
Lakini mtoto wake anaenda moja kwa moja,
Kwa hiyo baraza zima la madiwani ni la upinzani.
anajua ndo baba
Maeneo yote ukiacha kata ya Saranga hakuna walichofanya hata moja.
mwenye ilani hii mkimtuma anaenda kwenye utekelezaji moja kwa moja.
Ndio maana wananchi wamesema wamechoka kuonewa.
Tulieni, fanyeni kampeni zenu kwa ustaarabu. Kijana yeyote ambaye anataka kuzeeka kwa dakika 3 aendelee kufanya fujo.
Nafasi ikafika kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya udiwani kuomba kura kwa wananchi, Yusuf Mdoe.
Hapa nisipojipanga hapa natoka sasa.
Naahidi wananchi kutekeleza ilani ya CCM kwa kutatua matatizo yao. Tuna changamoto nyingi sana, tuna changamoto za miundombinu, huduma za jamii, elimu, afya.
Nilimshtua tu akaniangalia, nikamwambia dada, una macho mazuri, akacheka. Nikamwambia shingo ndio balaa. Alipocheka mara ya pili
Nahakikishia kwamba hayo tutayatekeleza.
Uchaguzi huo ni marudio ya uchaguzi uliofanyika mwaka 2015 na baadaye kuvurugika mara baada ya kutokea vurugu na ukiukwaji wa sheria za uchaguzi, na hivyo mahakama kuamuru kurudiwa kwa uchaguzi huo Novemba 26 mwaka huu. Ni matarajio ya wengi kuona kwamba vurugu zilizotokea katika mwaka 2015 hazitotokea. Nikiripoti kutoka hapa Kimara, kata ya Saranga, Beni Mwanantala, Star TV.